Watu wakaanza kazi sasa baada ya kuwatumia
Yeah. Basi watu wakakandika ile nyumba ikaisha. Ilivyoisha, kwa upande wangu nilifurahi sana, na kwa upande wa wanakijiji pia walifurahi, kwa sababu yale mazingira aliyokuwa anaishi mamangu, ile nyumba ilikuwa ni hatarishi. Kwanza ni nyumba ya nyasi, kwamba mvua ikinyesha imetoboka, yani ananyeshewa. Pili, maudongo yalianguka yote, yani muda wote nyumba inaanguka. Kwa hivyo nilivyofanya lile zoezi lilivyoisha, upande wangu nilifurahi na wanakijiji pia walifurahi. Nakumbuka kuna rafiki yake mama alinifuata akaniambia, umemsaidia mamako pakubwa, umemsaidia mamako pakubwa sana, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sawa, lakini maisha aliyokuwa anaishi hii nyumba, nilikuwa kila siku asubuhi nakuja kumwangalia, hasa kukiwa na upepo na mvua, nalazimika kuja kumwangalia, je, ameamka ama nyumba imemwangukia. Basi yani nilijisikia faraja sana kupokea maoni ya watu tofauti tofauti design hiyo. Mimi nilifurahi, lakini nilitegemea kwa mama yangu na kwa yule baba kwamba asante kwa hili. Nilikosa,
Yaani hata mama alishindwa kushukurani
nilikosa labda, yani nikasema labda nilichokifanya labda hakuona bado labda nimefanya chochote, lakini kiupande wangu nimeshukuru. Umeona, japo ni ya udongo, lakini mamangu atalala, hatanyeshewa tena na mvua, atakuwa sehemu salama.
kwa sehemu salama,
Basi nakumbuka nilivyomaliza hilo zoezi sikukaa sana, nikaondoka tena, nikarudi kule kule kwa mwanaume wangu. Lakini kabla ya kuondoka, nakumbuka kuna dadangu mkubwa alikuja pale nyumbani na kuniambia, asante Mwaya, umemsaidia mama, si wengine hatuna uwezo, tunatamani lakini uwezo hatuna, ila umepambana pakubwa. Lakini mama hata mi namshangaa, yani ulichokifanya ni kikubwa sana, ila anamshukuru yule mtoto wake anayempa kilo 1 ya mchele akala akashiba kwa siku hiyo hiyo moja, kulikoni wewe uliomtengenezea sehemu ya kujistiri. Ni kwamba hata dadangu kile kitu kimemuuma ambacho yani mamangu hakutoa hata shukurani. Mi nikaambia dada, mi nimefanya tu, hata sijui kwa nini nimefanya, ila nimeona tu nifanye kwa sababu kwa maisha, yani hata mtu mwingine pia, hata kama ingekuwa sio mamangu, nimemwona mtu mwingine anaishi maisha haya na labda nina uwezo wa kumsaidia, basi ningeweza kumsaidia. Kwa hivyo nimefanya kwa ajili ya Mungu na kwa sababu kiko ndani ya uwezo wangu naweza kusaidia, na ndio maana nimesaidia, ila si kwamba eti nilikuwa nawasaidia nitarajie kitu labda mtu aniambie asante nyenyekea. Hapana, kwa sababu mamangu mimi namjua, nitasema labda hajanipenda ama hakunipenda tangia zamani. Kwa hivyo hata hiki pia mi nimefanya tu, na angekuwa mtu mwingine ama angekuwa na roho ya kivipi, ama nisingefanya, ningeacha. Basi akaniambia sawa, nikarudi kwa mume wangu. Baada ya kurudi kwa mume wangu, lakini mama aliniambia basi sawa, mlete huyo baba wa mtoto wako tumuone. Nilipoenda kule mume wangu nikamwelezea, nikamwambia mamangu anataka kukuona. Akaniambia ni sawa, ila mi naogopa kwa sababu imani yangu ilikuwa ni ya Kiislamu na yule mwanaume imani yake ni ya Kikristo. Kwa hivyo alikuwa na ile hofu labda kwamba akija nyumbani ataambiwa nini, na wao wanajua kwamba sisi Watanzania labda sisi ni wachawi. Kwa hivyo alikuwa anahofia kwamba huko Tanga ni wachawi, labda nikienda itakuwaje.
akapata story.
Anakaa na hiyo hofu. Kwa hivyo mimi Nilimuomba atoe hizo hofu, hatuna shida yoyote, lakini akasema hata mimi tangia tumekaa na wewe sijakuona kitu kibaya chochote, kwa hivyo nitaenda kwa ajili yako wewe, ila utakapokaa na mimi niko hapo hapo. Umeona? Kaambia basi sawa. Kweli tukajipanga hivyo hivyo, tukajichanga, tukaja nyumbani. Tulivyokuja nyumbani tulipokelewa tu vizuri, lakini mama alimwambia yule mwanaume kwamba kama unataka kumuoa binti yangu basi ni lazima ubadilishe dini, uwe Muislamu. So mwanangu ni Muislamu, kwa hivyo sitaruhusu mwanangu abadilishe dini awe Mkristo kwa ajili yako. Kwa hivyo wewe ndio uwe Muislamu. Basi yule mwanaume wangu akamwambia sawa mama, ila na mimi pia nina familia, japo anajua kwamba naishi naye, naishi na mwanamke ambaye ni Mariam, na anajua kabisa ni Muislamu, lakini hiyo swala la kubadilisha dini wazazi wangu hawafahamu. Kwa hivyo inabidi niende nikakae niongee nao, tukifikia mwafaka mimi kubadilisha dini basi nitarudi na tutafunga ndoa ya Kiislamu. Basi ikaishia hapo, tukasema sawa, sisi tukarudi zetu makwetu ambako ni Mombasa, tukaendelea kuishi. Lakini sasa tulikani after kama mwezi mmoja, yani yule mwanaume ndo kabadilika zaidi ya pale nilipokuwa namjua. Akawa anasema kwanza hata siwezi kuwa na wewe, familia yako ni Waislamu, mimi nibadilishe dini kwa ajili ya mwanamke sijui nini, vitu kama hivyo. Nikamwambia basi sawa, haina shida, ila hata mimi pia naweza nikabadilisha dini kwa sababu tumeishi mpaka sasa hivi tuna mtoto, kwa hivyo tutengane tu kwa sababu ya imani. Umeona, mimi naweza nikaja upande wako, ila badilike hivyo vituko vituko uache. Umeona? Akaniambia ndio hivyo sasa, kama utabadilisha wewe tayari ushabadilisha, tayari ushakuwa mke wangu na tushazaa, kwa hivyo badilike, ubadilike mara ngapi? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Na tangia nimeishi hiyo muda wote, miaka yote tuseme nimeishi naye, sijui kumuona akienda kanisani wala nini. Yaani ni anaamka asubuhi anaenda kazini, anarudi analala, yaani kitu kama hicho basi.
Yaani wote hakuwa na watu.
Hatuta yani
Yaani wewe Muislamu, mwanaume Mkristo, basi.
basi hivyo. Hakukuwa na ile ambaye anamuongoza mwenzake kwamba tuende tukafanye ibada. Basi sasa nilivyo na vile nikasema sasa tutaishi hivi hadi lini? Na huyu mtoto sasa atakuwa na imani gani? Nikaa yani sijui, yani sijui. Nakumbuka kukatokeaga msiba nyumbani, nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani kumzika dadangu, nikakaa kama wiki tena. Nikamwambia nitumie nauli, akawa hataki kunitumia nauli ya kurudi. Nifanyie hiki hataki, nifanyie. Nilikaa sana nyumbani. Basi mimi nilitafuta nauli nikarudi. Kurudi niko stendi ya basi, nampigia simu, basi njoo tupokee, nishafika stendi. Nakumbuka tumefika mida saa 9 usiku. Nampigia simu akawa hapokei, nampigia simu alivyojua ni mimi na nishafika, akaa kazima simu kabisa, hapatikani. Basi mimi kwa sababu nilikuwa na mtoto nikakaa mule ndani ya gari mpaka saa 12 asubuhi, nikachukua bajaji nikaambia nipeleke nyumbani kwa sababu nilikuwa na begi na mzigo na mtoto. Nikaambia nipeleke nyumbani. Kwenda nyumbani, majirani wakawa wananishangaa, wewe umekuja umekuja, haya. Sasa kumbe vile nilivyoondoka kulikuja mwanamke mwingine akawa anaishi mule ndani. Na majirani wote wanajua kwamba mimi ndio mwenye pale, lakini kukaletwa mwanamke mwingine akawa anaishi. Sasa ule usiku mzima niliokuwa nampigia, kumbe walikuwa wamefanyaje? Wamelala. Sasa akaona kwamba namsumbua, akaona nizimie simu. Na akajua tu kwamba asubuhi lazima nitakuja. Awe amepokea awe hajapokea, lazima nifanyeje? Nifike pale nyumbani. Kwa hivyo cha kufanya ule muda mimi nakuja, naye akafanya akaondoka na ule mwanamke kwamba kumtoa pale nyumbani. Mimi nikafika kweli, nikaona kabisa vitu vya mwanamke, nguo, nini, viatu, sikuvitupa wala sijamuuliza ni ile kumhoji, maana nilikuwa nishachokaga hayo mambo, yani nishachoka. Muona, nikakaa zangu kimya tu, nikasema hapa tu nilee mtoto wangu nijue kitu ambacho naweza kufanya kwa sasa hivi.
Sababu huyu mwanaume sasa hivi naona kama haelekei, tumemwambia habari ya dini ndo kashikilia, na sasa hivi hata nikiondoka anachukua sasa wanawake wanahama na nguo wanakuja kuishi. Kwa hivyo ni mtu ambaye nikaanza kumtoa tena polepole kwamba hatutofika mbali wala hatuwezi kufanya maisha na yeye. Basi nikaanza sasa biashara, nikajichanga hivyo hela, nikapata biashara, nikanunua, nikafungua genge mboga mboga nini, nikaa nauza. Nikaa nauza zile mboga mboga. Kuna siku yule mwanamke akaja, sijui wamekosana nini, yule mwanamke ambaye ashakuja kuishi pale nyumbani, lakini alikuwepo nao wengi. Basi mmoja wapo akaja kuja, nikakumbuka nishie kumuona picha kwenye simu ya mume wangu. Mungu alienda kuoga tu, nikakuta picha, nikaangalia picha, lakini sikuuliza, niangalia tu picha nikaacha. Sasa nilivyomwangalia na nikakumbuka zile picha, nikajua ni yeye. Sio ngeni. Nikamuuliza umefuata nini? Akaniambia nimemfuata mwanaume wangu yupo. Nikamwambia kalala, ikabidi nimwamshe. Amka. Akaniuliza wewe umekuja? Mimi simekwambia nina mke, sijui nini. Pale pale watu wakaanza kufanyaje? Kukosana. Kukosana, mimi ikabidi nifanyeje? Nimkamate yule mwanamke mimi nimpige. Nikamkunguta kweli kweli. Sasa katika ile hali ya kupigana nguo zake zikachanika. Akaondoka, gauni lilikuwa limechanika. Kuondoka akaenda akaambia familia yake, kwa sababu kumbe yule mwanaume wangu alikuwa baadhi ya familia yule mwanamke wanamfahamu. Akaenda akasema kusema nimeenda kwa shemeji yenu, nimemkuta mwanamke wake kaja sijui nini. Basi yeye nasikia kwamba wakamtafuta wale kaka zake, wakamtafuta kwa barabarani, wakamwambia umemchania dada yetu nguo, kwa hivyo uende ununulie. Akaenda akanunua nguo na akasema sasa, si umeninunulia nguo, ina maana unanipenda. Sasa jioni narudi pale pale kwa yule mwanamke wako, mwanamke wako yule ndo wa kuondoka. Kwanza ni Mtanzania na sio mimi, mimi lazima unioe kwa sababu umeniahidi kunioa. Wale jioni akarudi tena kuleta fujo pale nyumbani, kuleta fujo pale nyumbani tena tukapigana. Kupigana, majirani wakatoka, akasema sasa wewe si hapa tunamjua huyu, huyu ndo amekaa hapa muda wote, wewe umekuja baada ya huyu kuondoka, kwa hivyo sisi hatukujui wewe, tunamjua huyu na wewe ondoka. Akawa asikii, majirani wakaanza kumsaidia kupiga. Kwa hiyo tulipiga mpaka tulimnyonyoa nywele, akaondoka.
Ndio mwanaume hayupo.
Hayupo, yani aliogopa hata kurudi usiku, hajarudi hata nyumbani.
Alikuwa ni
Mtiti mkubwa, hakurudi. Basi yule mwanamke akaondoka, mimi nikalala na mtoto wangu mpaka pale mpaka asubuhi, nikalala naye, tukaamka, na nampigia simu hapokei. Alikaa kama siku 3, muona harudi nyumbani, ukimpigia simu hapokei. Basi nilikuwa na hela hela mwenyewe nikawa natumia kama wiki. Basi muda wa wiki nikasema hii hela ikikata afu mwanaume kama hajarudi naweza nafanya nini na mtoto? Ikabidi nikasema hii hela iliyobaki bora nirudi nyumbani. Sasa hapo mtoto alikuwa ashaanza nitasema baby class, yani chekechea, hizi shule za awali. Ikabidi niende niongee na mwalimu, mwambie sisi tunasafiri, kwa hivyo namchukua mtoto. Akaniambia sawa, maana hata kulipa ada alikuwa nakumbuka ilikuwa mwisho wa ada mtoto kulipia, nampigia simu namtumia message, ambia basi ada ya mtoto imeisha, hanijibu. Akaniambia mlipie wewe mwenyewe. Basi nikaona kwamba haina faida tena mimi kuwa naye, ikabidi niondoke. Basi kuondoka kwangu nikaja nyumbani sasa Tanzania. Mamangu akasema, nyinyi mmeondoka juzi nyinyi, mbona mmerudi? Sasa nimeona kwamba tangia mwanzo hakuwa ananijali changamoto zangu. Kwa hivyo ni na utu uzima, hata nikimwambia nina changamoto kweli anaweza akanisaidia? Hawezi, kwa sababu hakunijali tangia niko mtoto. Je, sasa hivi ni mama na mimi nina mtoto. Hata nikimwambia mama nina tatizo hili na hili, anaweza kunisaidia? Hawezi. Ina maana mimi nilikuwa tunakaa kimya, nikamwambia mama, sasa hivi mimi maisha yamenishinda, nataka tu kuanza moja, yani nahisi nimechoka. Akaniambia basi sawa. Nikakaa pale ndani ya mwezi mmoja pale nyumbani.
Kukaa ndio nikaja nikachukuliwa, nikaambiwa kuna kazi Geita.
Mwaka gani huo?
Ndasema sijui kitu kama kuna 2018.
Okay.
Kwa hiyo safari ya
Safari ya Geita nikaenda kufanya kazi za ndani na mtoto, maana nimwambia mimi nina mtoto na mtoto wangu siwezi nikamwacha. Kwa hivyo kama mnanitaka mimi na mtoto, akaniambia sio shida. Nikaanza sasa kazi, nikafanya ile kazi ndani ya mwezi mmoja imenishinda. Chai mnakunywa saa 7, na sasa bora mimi ninywe saa 7 haina shida, ni mpaka mtoto wangu pia. Chai saa 7, ugali saa 10, chakula cha usiku saa 4 ya usiku.
Utaratibu ni nyumba nzima.
Yani ndo ratiba yao. Sasa nikajikuta kwamba mtoto wangu anaumia, maana hiyo saa 4 chakula kikifa mtoto kashalala. Chai mtoto acheze kuanzia asubuhi mpaka saa 4, saa 7 hiyo ndo anakunywa chai. Yaani muda wa chai tumefanya, muda wa chakula ndo wa chai. Nikasema hapa siwezi. Ikabidi niondoke. Kuondoka nikaja nyumbani, nikarudi nyumbani. Ndio nikakuta mafunzo haya ya JKT na mimi nikajiunga.
Tanga hapo. Kozi gani ulijiunga? Au kiache tuendelee.
Basi nikajiunga, nikaanza mafunzo.
Kama JKT.
Ehe, nikapiga kwata pale, nikapiga kwata huko huko Tanga, inaitwa nani
Kambi gani huko huko Tanga?
Mgambo au
JKT Mgambo.
Mgambo JKT. Sawa.
Lipo.
Sawa sawa.
Basi nikapiga kwata, nikamaliza mafunzo. Nilipomaliza mafunzo sana nawaza hapa nifanye nini. Lakini wakati nipo kule kufanya kazi Geita, kulikuwa kuna mkaka mmoja ambaye yani tuseme ndio alikuwa ananisaidia saidia changamoto za hela. Kumbuka na mtoto, afu hapo maisha ndo amenipiga sasa, yani nilikuwa na hiyo huyo kaka sasa kai nikimwambia 10,000 ananitumia, alikuwa anafanya kazi Dar, lakini kwao ni kule kule Geita. Na ikiwa huyo kaka connection yake nimeipata kwamba pale nilipoenda kufanya kazi mdogo wake naye alikuwa anafanya kazi hapo. Kwa hivyo kile kule kuombaomba simu yangu kumpigia kaka yake, ndio na mimi nikapata namba hapo hapo. Yesu akaa ananipigia, nakumbuka akaa namtafuta mdogo wake, nikamwambia mdogo wake kashaacha kazi kaondoka, nimebaki mimi. Basi akaniuliza changamoto za pale, nikamuelezea, ndo akaniambia ah, basi pole sana. Na nakumbuka hata nilivyotoka Geita kuja Tanga, nilikuja kwanza Dar, akatuchukulia hoteli lodge, niseme hoteli ile ilikuwa lodge, akatuchukulia lodge, tukakaa pale siku mbili, ndo baadaye akanipa nauli, akaniambia basi nenda Tanga, mimi nitakufuata Tanga. Baada ya kwenda Tanga sasa ndo nikakutana na mafunzo, ndo nikapiga.
Ukiwa na nia ya kuja kuwa askari mwanajeshi,
Nilitegemea hivyo niwe yani na ujuzi wowote, yani niwe askari getini, yani popote tu pale, kwa sababu nimejua kwamba alikuwa anatumika sana, kwa sababu sikuwa na kitu chochote nilichokuwa najua. Lakini nikasema hata kama nikiwa uaskari tu unanitosha, maana hata huo jeshi sitofika, lakini hata huo askari pia kwangu mimi itakuwa ni fursa tosha, itakuwa inanitosheleza. Basi wakati niko kule kwenye mafunzo alikuwa ananipush 10,000 10,000, hela ya kula, nguo nani, sabuni, alikuwa ananitumia hela. Baada ya kumaliza mafunzo akaja nyumbani yule kijana akaniambia, mimi nataka tuishi pamoja, nikuoe. Nikamwambia kweli sasa kuoa? Akaniambia ndio, nataka tuishi pamoja. Nikamwambia basi sawa, lakini pia naye imani yake ni yule yule, ni Mkristo. Sinaga bahati ya kupata Waislamu. Sasa nikakumbuka kwamba huyu wa kwanza nilipata changamoto ya kuwa yeye ni Mkristo, mimi Muislamu, na huyu pia ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Nikasema liwalo na liwe, ngoja nifanye hivi. Nikadanganya familia yangu, nikaambia yule mwanaume ni Muislamu na kabisa nikampa na jina nipate tu ndoa niondoke zangu nifanye maisha yangu mengine.
ili mradi tu upate ndoa.
Basi kuwaelezea familia, kesho yake ndoa, tukafunga ndoa. Sasa yeye alikuwa anaishi kazini, hakuwa amepanga chumba wala nini, alikuwa anaishi kazini. Sasa baada ya ndoa akaniambia baki hapa mwezi mmoja, mimi nikatafute chumba na kuahidi ndani ya mwezi mmoja nitakuja nikuchukue tuishi pamoja. Kweli nikavumilia kuvumilia pale, nikakaa ule mwezi sasa, watu wakawa wananicheka, umeolewa na kwenda kwa bwana uendi, upo kwenu, yaani mambo yakawa ni mengi. Basi mi nikampigia simu nikamwambia basi fanya haraka, maana mi hata huku nachekwa. Akaniambia usijali. Kweli muda sio mrefu akanitumia nauli, nikaja Dar, akiwa ameshapanga chumba, hamna kitanda, hamna nini, maisha tunayaanza na yule mtoto wangu sasa. Sasa na vile tulivyokuja kufunga ndoa, aliniachia ujauzito. Sasa wakati ninakuja Dar nilikuwa ni mjamzito. Hapa na yule mtoto wangu ambaye babake yupo Kenya, alafu sasa niko na ni mjamzito na huyu bwana ambaye
Amefunga naye ndoa.
tumefunga naye ndoa. Basi nikaa nalala chini, yaani kitenge asubuhi najifunga, jioni ndio utandiko, tunatandika tunalala. Lakini nilikubaliana nao maisha, nikasema maisha tu ya mpito, ila pia ninashukuru haya maisha nitayaishi. Basi hivyo hivyo tukapambana. Lakini sasa yule mtoto wangu ambaye yupo Kenya, yale maisha yani kwake hayawezi, yani ndio hivyo tu namlazimisha, lakini hawezi. Lakini pia alifikisha sasa umri wa kwenda shule, umeona. Sasa nikaa nikampigia babake nikamwambia mtoto shule, na maana umekataa kumsomesha. Sasa yeye anasema kama unataka wewe mtoto asome mlete. Si anajua kwamba mimi nikimpeleka mtoto na mimi nitajirudisha. Umeona? Kwa hivyo tukaanze tena kuishi na mimi fursa yeye kwamba hata kama makosa yake akifanya makosa, ukiondoka ukimuomba hela ya mtoto anakuambia rudi, mimi sijakufukuza, si umeondoka mwenyewe.
Anatumia mtoto kama fursa.
Sasa ukiangalia matukio anayokupiga lazima tu uondoke. Ukiondoka nakwambia rudi nyumbani, mimi sijakufukuza, rudi mwenyewe uje ule mtoto. Basi na kipindi wakati ule ananiambia kwamba nirudi, ni kwamba sasa siwezi kurudi kwa sababu ni mjamzito tayari, afu muda ulikuwa umeenda sasa. Umeona, kwa sababu nishapata bwana mwingine na ndoa nimefunga. Nikamwambia sasa, sikiliza, utaki kumsomesha mtoto, mimi huko siwezi nikarudi. Cha kufanya sasa tufanyeje? Akaniambia niletee mtoto wangu nimsomeshe. Nimwachie mtoto wangu aje aishi huko, ataishi mazingira yapi? Akaniambia utajua wewe, ukishanipa wewe, hiyo sio kazi yako. Nikamwambia dadangu mkubwa. Nilivyomwambia akaniambia Mariamu, mtoto mwache. Mwache ende asome. Nikakaa nikafikiria vile mimi sijasoma, maisha niliyoyaishi, niliyoyapitia, mtoto wangu tena aje aishi hivi. Tena ukiangalia mwenyewe tena mtoto mwenyewe ni wa kike. Kweli nilikaa nilifikiria sana, ila pia kuondoka kwa mtoto wangu kumeniuma. Kumeniuma sana. Lakini pia yule baba ambaye sasa ndio mume wangu sasa kwa sasa akaniambia vile tu sina uwezo, lakini mtoto mimi nisingeruhusu aondoke. Lakini mama, mruhusu mtoto aondoke aende asome. Usikubali maisha uliyoyaishi mtoto wako naye aje aishi. Yule ni baba yake, hawezi kumfanyia kitu chochote. Si familia yake ipo? Nikamwambia ndio, muache. Labda anaenda kuwapa familia yake, wewe muache mtoto asome. Kweli nikiangalia dadangu vile vile na yeye ananiambia mwache mtoto aende asome. Mimi nilikubali. Nikampa dadangu ambaye namfuata, yeye ndo alompeleka huyo mtoto. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, sasa nishakuwa mke wa mtu tena ni mjamzito, siendi popote. Huyo dadangu ndo alimpeleka huyo mtoto akamrudisha kule kwenda shule. Mimi sasa nikaa nimebaki Dar na huyu mume wangu, tunalea ujauzito. Tukalea ujauzito na maisha yetu ya chini, lakini kukatoka msamaria mema akaniazima kitanda, akaniambia na hiyo hali yako sio vizuri kulala chini, chukua kitanda. Kweli nililea ule ujauzito mpaka nikajifungua.
Alijifungua kwa matatizo, operation huku na huku, lakini nashukuru hatukuwa na pesa mimi na mume wangu, lakini mume wangu ile sehemu alipokuwa anafanya kazi, yule bosi kasimama na sisi, kwa sababu alikuja akatulipia bili ya hospitali ambayo nilijifungulia Mloganzila. Akaja akalipa bili, mimi nilitoka nikauguza kidonda kile operation, nikajisikia vizuri, maisha mengine yakaendelea. Tumeishi kitu mwaka 2021 nikamshauri kwamba tutoke Dar twende kando ya mji,
Na mlikuwa mnaishi sehemu gani?
tulikuwa tunaishi Ubungo, Kibo pale.
Ubungo, okay.
Basi akaniambia sasa mi kazi itakuwa mbali. Nikamwambia si mwanzo ulikuwa unaishi kazini, ukipata nauli utanifuata nilipo, ukikosa nauli utalala, maana ulikuwa unakaa kazini. Lakini mi natamani yani nipate maisha ya kando ya mji, nahisi kwamba maisha ya kando ya mji ni rahisi kidogo kuliko ya humu. Akaniambia ni sawa. Kweli ule muda wa kulipa chumba pale ikabidi mimi nije huku maeneo ya Bagamoyo nitafute chumba, na nikapata chumba
Bagamoyo sehemu gani?
Bagamoyo. Tumemea kwa Matumbi, tukahamia Matumbi na kitoto chetu. Sasa anakaa kule siku mbili tatu, anakuja huku siku mbili tatu, akipata ofu anakuja huku. Basi nikalea yule mtoto, nikaona kwamba amekuwa mkubwa mkubwa, anajielewa. Nahisi kama mwaka 2022 hivi, nikasema na mimi natamani nifanye kazi, ila kazi nitafanya kazi gani? Hela ya biashara sina, nafanya kazi ipi? Nikakumbuka kumbe, nimeenda mafunzo, kumbe mi ni security tosha, kwa nini nisifanye security? Nikatoa vyeti vyangu vile nikavikagua, nikaanza kutafuta kazi ya security, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba siwezi kufanya kitu kingine zaidi ya security, kwa sababu hicho kitu ndicho no confidence nacho. Sasa nitatafuta kazi gani nyingine? Nikaanza kuhangaika, nikahangaika, nikahangaika. Basi kuna jirani yangu akaniambiaje, anafanya kazi viwandani, akaniambia uje nikuunganishe pale kazini kama watataka mtu mlinzi ukae getini. Nikamwambia hivyo hivyo tu mimi nitafanya. Kweli hiyo siku nikapigiwa simu, nikaambiwa niende nipeleke karatasi zangu za kumaliza mafunzo, akague vyeti nini. Kweli nikaenda, na ile ilikuwepo ni kampuni ya ulinzi. Nikaenda kwenda, ndo akaniangalia, wakakagua hivyo vitu, wakaniambia sawa, upo sawa, kwa hivyo utakuja kuanza kazi tarehe 1. Nikaambia sawa, nikaanza kazi pale. Tulikuwepo wadada watatu ambao mmoja anafanya tu kututoa hofu, na maana wewe ukiwa hofu yeye ndo anasimama pale, na maana anakujaga siku moja moja, lakini watu ambao tulipokuwa na lile lindo permanent tulikuwa wawili. Basi nikasa nimepata kazi, nafanya kazi. Mtoto wangu ni kuna mama nimemwachia anakaa naye, narudi naenda kazini, narudi hivyo. Sasa siku moja nishakuwa mzoefu sasa na wajua wafanyakazi wenzangu, muona nishakuwa mzoefu. Kuna mahali nilipokuwa nimekaa, nikawa nachezea simu, kuchezea simu, nikachezea simu ile ilikuwa kitu kama saa 6 usiku. Sasa yule rafiki yangu akaja kwa nyuma, kuja kwa nyuma akaniambia, yaani wewe badala ya kuangalia vitu vya maana huko unaangalia TikTok sijui Facebook. Nikamwambia vitu vya maana vya nini? Wana wapi? Na vitu vya maana vitu gani? Umeona? Akaniambia nikwambie vitu vya maana vya kuangalia. Nikamwambia ndio, kama unaweza kuniambia niambie ni kitu gani ambacho hapa cha kuangalia cha maana zaidi ya hivi nilivyo ninavyoviangalia, ninavutafuta tu muda hapa, yani nimechoka. Akaniambia hata usichoke, subiri.
Mimi nitakufundisha jinsi ya kugugo vitu vya maana. Nikaambia niambie. Kuna kitu aliniambia niandike kwenye Google.
Gani?
Aliniambia ni Google, aliniambia ni Google sijui Freemason Hall sijui vitu gani. Umeona? Yaani kama mchezo fulani hivi. Mimi niona kama mchezo. Umeona? Nikaambia maafu ukiandika, akaniambia utaona vitu vizuri huko. Kumbe utaona vitu vizuri. Sasa ule mchezo mzima nikaona kama ni mchezo tu fulani hivi. Kwa hiyo tukaanza kugugo. Akaniambia ananielekeza, lakini yeye inavyoonekana jinsi anavyonielekeza ni kwamba yeye anavielewa vile vitu. Yaani kitu ambacho anaelewa.
Na amekuwa rafiki yako kwa muda mrefu. Rafiki yako.
Yaani tumekutana pale pale kazini, kwa hivyo historia yake ya maisha mimi sijui, na yeye ni mlinzi, yaani tumekutana wote walinzi.
Na yeye ni mlinzi.
Umeona? Yaani vile anavyonielekeza na maana yeye vile vitu anavijua vizuri, isipokuwa mimi tu nilikuwa nachukulia kama mchezo hivi yani. Basi nikaanza ku Google, andika hivi, mimi naandika. Yakaja sasa mapicha picha yale ya Freemason.
Ongea tu, ongea kwa jina la Yesu. Ongea. Usikuzuie. Ehe, ilipokuja mapicha ikawaje? Maria.
Eh?
Ehe, ilipokuja mapicha ikawaje?
Kichwa kinaniuma.
Wewe jitahidi, twende kazi. Twende hapo ndo pazuri hapo. Baada ya kugua ukaona mapicha ya Freemason yakaja ikawaje?
Ninywe maji.
Twende kazi. Kwa Google yakatokea mapicha sasa hayo ya Freemason.
Basi nikagugo nikagugo nikagugo, au mapicha ndo akajitokeza, na mimi sasa nikaa nanogewa kuyaangalia, nikaa naangalia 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 naangalia, kukakucha mpaka asubuhi, tukaondoka.
Kuiangalia.
Mimi nikaondoka na yeye akaondoka, lakini jioni bado tunarudi shift na yeye. Basi ilipofika ile jioni, nilivyomaliza zile kazi za pale, nikachukua tena nikavuta kiti changu, niko na bando langu, nikakaa, nikaanza kuangalia
Mwenyewe sasa. Hapo ukiwa mwenyewe.
hapo niko mwenyewe sasa. Sio kumbe vile ananiangalia, yaani ile tu tabia yake ya kuja kwa nyuma, akaa sasa akanikuta naangalia, akaniambia umenogewa. Nikamwambia sijui, najikuta tu naangalia. Akaniambia basi sawa. Nikamwambia lakini kwa nini umeniambia niangalie hivi vitu? Yaani yule alikuwa na kitabu kabisa kaandika hayo mambo.
Ina maana hata vile alivyokuwa ananielekeza kwamba ni Google, hakuwa anatoka, yani ni kitu ambacho ana confidence nacho, anakielewa vizuri. Umeona? Akavuta kiti akakaa. Akaniambia, Mariam, unaona mimi sikuwa hivi. Mimi sikuwepo hivi. Yaani mtu anayenijua zamani na kaniangalia sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa nilitamani sana kujua kwa nini huko nyuma kulikuwaje, lakini alikataa kuniambia. Alivyokataa kuniambia, basi mimi nikaendelea na mambo yangu, endelea na mambo yangu. Kukaa kumekucha tena asubuhi, nikarudi nyumbani, ambapo siku yake hiyo siendi kazini, nilikuwa na change shift niingie day na niko na yeye, na maana tukichange shift tuko wote. Basi nika change shift nikaingia day, ila asubuhi naingia, yaani sikuwepo sawa,
Why?
sikuwepo sawa kwa sababu ninachokikumbuka ilikuwepo ni asubuhi, nishatoka kubadilisha nguo, nimevaa uniform. Sasa hivi naingia pale ni saini, mimi nilichokuwa nakiona nilikuwa naona namba, yaani kama ulivyokaa hapo kwenye ukuta hapo juu, mimi naona namba zinapita pita, namba za simu ukutani.
Namba ambazo
Sasa mimi ile hali mimi nikaa nimeduaa, nashangaa. Wenzangu wewe unashangaa nini? Nikaa naambia kwani mimi ninachokiona nyie hamkioni? Wakaniambia mimi namwacha masiara, wana wewe umezidi utani. Nikamwambia sio utani, ni kweli mimi kuna vitu naviona. Unaona nini? Mimi naona namba. Na sasa hivi ndio nasema kwamba mimi nilikuwa naona namba, maana hata wao wenyewe hawajui kwamba mimi nilikuwa naona nini, kwa sababu sikuwa na ule uwezo wa kutamka kwamba nilikuwa naona kwamba naona nini. Umeona? Ila mimi nilikuwa nasema tu kwamba nilikuwa na yaani na vitu naviona, ila wao wenyewe hawakujua ni kitu gani.
naona
Basi ila ile namba imeniamuru kwamba niipige ile ni simu ile niipige, lakini mimi sikupiga hiyo namba, sikuchukua wala sikupiga.
Ilikuwa yaani ulikuwa unasikia kuna msukumo na yaani kama unaongozwa.
Na nipige ile namba, niandike ile namba niipige, ila nikawa napambana sana kwamba nilifanikiwa kwamba ile namba sikuichukua wala sikuipiga. Basi nikamaliza day yangu nikarudi nyumbani. Nakumbuka hiyo wiki iliisha hivyo, ni kwamba kama ni mtoto ni yule aliyokuwa anaambiwa tetetete, yani dededede ile mdogo mdogo. Nikaa nimeingia night tena. Kuingia night nikatoka asubuhi. Kutoka asubuhi niko nyumbani nimelala ule usingizi wa usiku kucha sijalala. Nimetoka kazini, nimetoa nguo, nimeoga, nimejifunga kanga vizuri, sema ngoja nilale. Lakini pale chumbani kwangu kulikuwepo kuna kochi. Nikaa sijalala kitandani, ila nimekaa kwenye kochi. Umeona? Pale pale kwenye kochi ni kama nimeshikwa na usingizi. Umeona? Yani nilitoka tu ni kama tuseme yani muda mfupi tu nimelala. Nilikaa pale mpaka saa kitu kama saa 9, si saa 8, si saa 9 ile ndo nakuja kushtuka. Tena kule kushtuka nilishtuliwa sasa na mdada wa kazi.
Ndo aliokuja sasa kuniamsha dirishani, maana alipika chakula, kagonga milango, sifungui, niko peke yangu chumbani nimelala, na sio kawaida yangu.
Wewe kujitambue.
Yaani nimelala usingizi mzito. Sasa zile kelele za yule dada ndo zilinirudisha huko sasa nilikoenda
Wakati umelala.
wakati nimelala. Nimeenda hadi posta. Yaani nimeenda hadi posta. Kufika posta kuna kituo. Nimejikuta nimekaa pale kwenye kituo posta.
Daladala.
Sijapanda gari wala nini, ila nimejikuta nimekaa kwenye kituo cha daladala. Pale pale kukaja bajaji. Ile bajaji ikanipandisha, nikapanda kwenye ile bajaji. Na kulipita bajaji nyingi sana, lakini ile ilivyokuja tu ilivyosimama mimi nikapanda. Sijauliza chochote wala sijaulizwa chochote, mimi nilipanda. Upande ule kaka alizunguka na mimi, yani kama ndoto kama kweli, yani hata sielewi, ila mimi nitahisi kama ndoto kwa sababu mimi nipo kwangu kwenye kochi pale, lakini niko posta. Basi yule kaka alikuwa na wateja wawili, mimi nikaa ni wako watatu, akawapeleka wale watu mahali wanapotaka, akawashusha. Sasa nikawa nimebaki mimi. Ni mimi sasa nieleze kwamba naenda wapi nishuke, ila siongei wala sifanyi chochote. Basi yule kaka ikabidi azunguke na mimi, akazunguka na mimi, akazunguka na mimi, akaniambia dada, ongea basi, unaenda wapi? Mimi siongei. Sema basi. Yani tumezunguka karibia sijui masaa mawili tunazunguka, lakini baadaye nilimjibu kwamba mimi naenda jengo la Freemason. Sasa yule kaka akakasirika, akaniambia sasa si ungeniambia tu, huo muda wote tunakaa tunazunguka tunazunguka, mimi watu kama nyie huwa nawapataga wengi sana, si ungeniambia tu. Umeona yule kaka kama kuna kupaniki fulani amepaniki.
Na umemzungusha.
Nikamwambia basi saa, ila mimi nisamee, mi naenda jengo la Freemason. Wewe unalijua jengo la Freemason? Nikamwambia mimi naenda kwenye jengo la Freemason. Ah, twende. Kweli akanipeleka mpaka jengo la Freemason, nikaingia. Kuingia pale getini nikamkuta mdada, nguo zake zilikuwa zimechanika sana, yaani hakuwa na ule muonekano wa askari smart getini, yaani alikuwa ni nitakwambia mchafu sana.
Kama chizi.
Ehe. Basi yule mdada akanipokea akaniambia, ehe, nikusaidie nini? Nikamwambia mimi nimekuja kanisani.
Mariamu, amen. Unakaa sawa, kichwa kinakuachia kwa vizuri. Hiyo ni roho ambayo bado inakutafuta. Jikaze. Kwa dada, reception.
Kichwa kinaniuma.
Kinakuuma. Kunywa maji kidogo tuendelee. Kaa vizuri. Baada ya hapa tutafanya maombi kidogo ili ukae vizuri, maana hao watu ukiwasema bado wanakufuatafuata. Sababu umepotea muda mrefu, mwaka mmoja na weka pumzi hapo dakika moja. Kimepoa kidogo.
Basi yule mdada ndo nikamwambia kwamba mimi nimekuja kanisani. Akaniambia unakuja leo? Leo sio siku ya ibada, kwa nini umekuja leo? Nikamwambia mimi ndo nimekuja, nataka kuingia kanisani. Akaniambia hapana, huwezi kuingia kanisani, huwezi. Kwanza hapa hii ni nyumba ya kufanyia sherehe, yaani ukumbi. Kwanza unaingiaje kanisani? Nikamwambia huo huo ukumbi ndo unautaka kuingia, nataka kuingia kwenye huo ukumbi. Sasa wakati tunasumbuana na yule dada, nataka kuingia kanisani, kuangalia hivi nikamwona kuna mkaka anatoka mule ndani kwenye ile nyumba. Mkaka naye hayuko vizuri, yaani ndasema wapo rafu, wachafu, umeona. Nikamwambia mimi nataka kwenda. Sasa yule kaka akaniangalia, yaani na mimi nilimwangalia, kuja kumgeukia huyu dada nimwambie mimi nataka kuingia kanisani, kuja kugeuka hivi, yule mkaka pale simuoni, muona, simuoni. Akaniambia yule mdada akaniambia kama unataka ibada njoo Jumanne au uje Ijumaa, ndo kuna siku za ibada, lakini leo hamna ibada. Nikamwambia kwa hivyo nikija Jumanne ama Ijumaa nitaingia? Akaniambia ndio, utafanya ibada na naomba uheshimu maamuzi yangu, fanya hivyo. Basi nikamwambia basi sawa, nitakuja hiyo Jumanne. Akaniambia karibu. Nikatoka. Kutoka, lakini wakati ninaingia kwenye lile jengo hapa getini kulikuwa kuna kaka wawili, mmoja kavaa shati jeupe na suruali nyeusi na kiatu cheusi. Mmoja sikumbuki vizuri kwamba alivaa nguo gani, lakini wakati napita naingia kwenye ile nyumba naenda kuongea na yule dada, niliacha hapa wakaka wawili wamekaa. Sasa kwenye kutoka sikuwaona tena wale watu. Sasa nashindwa watu wameelekea wapi? Maana si kwamba eti nilipotelea ndani ya geti, hapana. Ile nyumba haina geti, ina maana kama vyuma vyuma, ina maana nje naona, ndani naona. Sasa wale wakaka sijaona movement yoyote ambayo imeendelea pale, kwamba kuamka, kutembea, labda kusimamisha bajaji ama kutembea kwa miguu. Maana hata kama ungekuwa natembea kwa miguu, nikiangalia huku nikiangalia huku ningewaona, lakini sikuwaona. Basi nikaa nimesimama pale nje ya jengo, kwa sababu kuna barabara inapita, bajaji zinapita. Nikasimama pale nasubiria bajaji. Kukaja bajaji, yani hiyo bajaji tangia nimewahi kupanda bajaji mpaka nimefikia sasa hivi Sijawahi kupanda bajaji kama hiyo. Yaani kwa muonekano ni bajaji. Ile bajaji jamani ilikuwa yani ni nzuri ndani nilivyoingia. Yaani ilikuwa ni nzuri sana. Nitakwambia hata sijui nashinda sijui magari sijui. Yaani ilikuwa ni nzuri ndani, yaani ni nzuri. Smart. Kaingia kwenye hiyo bajaji. Kwanza ule muonekano mule ndani kwenye ile bajaji nikaa na ushangaa. Alafu ule dereva mwenyewe pia yenyewe ni smart. Nikaa nashangaa iko na mziki, kafungulia mziki smart, kaka smart, kanyooka mzuri, bajaji nzuri ndani. Akanipandisha tu. Hakuniuliza unaelekea wapi nini, akanipandisha akanichukua tukaenda. Baadaye akaniambiaje? Tukaenda tukashukia tu tumefika. Akaniambia ndio ushafika. Nishafika eh. Lakini maeneo aliyonipeleka ni maeneo ya benki. Yaani hapo kando kuna jengo la benki, kuna maskari pale, watu wanapita, kuna stendi, yani kumekaa kama sehemu ya daladala kupandisha watu. Kuna movement za watu. Basi kufika pale akaniambia nipe hela yangu, umeshafika. Yaani kutoa ile pesa, yaani kulikuwa kuna mgogoro fulani pale ndani ya ile bajaji ulitokea, yaani kulitokea vurumai kubwa sana.
Yaani wewe ulikuwa unataka kutoa pesa au mgogoro ulikuwa?
Ninachokikumbuka kwamba nilitoa pesa, lakini yule kaka kama alikuwa anaikataa ile pesa, kitu kama hicho nachokumbuka, alikuwa anaikataa. Sasa yaani kukaa kuna mgogoro fulani hivi, lakini ule mgogoro na ile vurumai iliyotokea pale ni kwamba vurumai ile ilikuwa ni kubwa kulikoni lile tatizo lilosababisha mpaka ikaleta ile vurumai. Basi ulikuwa mgogoro mkubwa mule ndani, tukawa tunavutana, yule kaka kanitolea macho kweli kweli. Umeona, tukaa kama yaani ilikuwa ni mgogoro mkubwa. Lakini sasa nashangaa watu wanapita, watu hawatuoni. Alafu kila mtu ni watu wanapita kabisa, wanashika mpaka ile bajaji, mimi nawaona watu hawa wanapita, lakini hakuna hata aliosema labda nyie mnagombea nini ama kitu gani kinatokea ama nini kimetokea mnagombana. Maana ule ugomvi ulikuwepo mkubwa, lakini kwamba hakuna hata aliyonisaidia. Umeona? Lakini yule kaka mwisho wa siku alinikata jicho ambalo yani hakuna mtu ashaye kuniangalia jicho la hivyo. Yaani ni jicho fulani kali sana yule kaka alivyoniangalia. Basi mimi nikaambia isiwe kesi. Nakumbuka nilishuka kwenye bajaji yake, nilishuka nikaa sasa natafuta usafiri nielekee nyumbani, ila kila ninavyotafuta sipati usafiri, kila ninavyotafuta sipati usafiri. Nakumbuka kulikuja gari nyeusi. Baada saa ya kutembea nikaa nimechoka, nimekaa chini ya mti. Chini nakumbuka kuna mkaka alikuwa anauza karanga, nikakaa chini ya mti. Ile gari nyeusi ikaja. Siwezi.
Shida ni nini?